Sababu wakati mtu aliokoka kuna kitu ambaye alidecide. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna kitu ulikata na mawazo yako na ukasema mimi nitafuata Mungu na nimeacha ya dunia na nitafuata Kristo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo wakati uliokoka kuna kitu ambacho ulikuwa na lengo nalo, na hilo lengo ndio nimekuja kukukumbusha tu, nikwambie you are not of the, wewe si wa dunia. Na ile mwito ambaye umeitwa naye ya ule mtu ambaye ni mwaminio is to hold the values, to hold the morals, to hold the spiritual allegiance that totally differ to the world. Yani uhold values, uhold morals, uhold spiritual allegiance that totally differ to the world. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mawĩko maku, mĩarĩrie yaku, mĩthiĩre yaku, mĩhumbĩre yaku, nginya mĩrĩre, reke ĩtige kũhanana na ya thĩ. Wacha iache kufanana na ya dunia, na ya dunia. The problem that we have ni kudanganywa. Tunadanganywa kila wakati, tunadanganywa na ule, tunadanganywa yule mwingine. Kama ni nyimbo tunaambiwa sijui shetani aliimba nyimbo za kanisa. Shetani hakuna pahali aliimba nyimbo za kanisa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Shetani anakuaga na nyimbo zake. Shetani anakuaga na mitindo yake ya kuimba. Haleluya. Kwa hivyo usije ukaambiwa ati tunajaribu kuendea huko tulete mitindo ya shetani kwa kanisa. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo ukiimba, imba na kitu ambazo hukwazi ule mtu mwingine. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wakati unafaa wafaa kitu ambacho hakikwazi yule mtu mwingine. Hallelujah. Because we don't have the freedom. It is not my faith, my choice. My dress, my choice. My life, my choice. You have to have spiritual allegiance. Hallelujah. Kila kitu ingine ni kuwa mwito wa Kristo ama the call of Jesus ni mwito ambaye haufananishwi na mwito mwingine. The call of Jesus is not the call of men. The call of Jesus is not the call of the devil. The call of Jesus is of the price of the blood. Now the value of the blood of Jesus cannot be compared with any currency in this world. Whether it is gold, whether it's silver, whether it's bronze, it cannot be compared with the value of the blood of Jesus Christ. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo you are supposed to walk shoulder high. Na ujue you are bought with a price. Na ile dhamana uliyo nayo ni dhamana ambayo haiwezi kuwa compared. Even if you are given the whole world, it cannot give the value of the blood of Jesus Christ. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na ni kama vile when something is bought with a price and with value, the owner carries the value. He have the right of the item. Hallelujah. Kwa hivyo when you are bought by Jesus, you don't have the right of yourself. The right is carried by the one who bought you. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wagerikia kugurwo ni Kristo ndukoragwo wina right yaku. You cannot choose what you are going to do, but you have to do what Jesus told you to do. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa sababu the salvation ambayo umepatiwa iko na a very strong foundation. The foundation Jesus laid of the salvation so that you shall be separated with the world is a very strong foundation. Hallelujah. Ni foundation inomu. Ni foundation yes tingizwa na values na morals of this world. Haiwezi tingizwa na neighbor, haiwezi tingizwa na marafiki. If it is the foundation of Jesus Christ. Bwana Yesu Kristo asifiwe. It cannot be shaken by association. You cannot tell me because you work with somebody who has no morals that that person is supposed to change you to his morals or her morals. Then your foundation in salvation is a very weak foundation. Bwana Yesu Kristo asifiwe. You cannot be shaken. The foundation that you have cannot be shaken by any clan or any tribe. It's a very strong foundation. In the book of Matthew, 16 and 18, when Jesus spoke of the foundation he is going to raise, he said, "Upon you, Peter, I shall build my church. And this church I'm going to build, the gates of hell cannot comprehend." Mwathani agocwo. Mwako ũrĩa ndĩraka gũtirĩ ndaimono cingĩhota kũwenyenyia. But the problem you are having, the salvation that you are having is even shaken by every mandazis and chapatis. Hallelujah. The gates of hell cannot stand the foundation that you carry. Bwana Yesu Kristo asifiwe. And that is why in the book of Romans 12 and verse 2, Paul said, "I beseech you, brethren, that you offer yourself as a living sacrifice. Do not conform to the patterns. Do not imitate the patterns. Do not imitate what the world is doing." Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tigai gwĩka ũrĩa thĩ ĩreka. But do what the Lord says you to do. Hallelujah. Yani unataka kujua wewe you are not of the world. It is very simple and it is very easy thing. And do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind. Be transformed by the renewing of your mind. That means the mind you had before you got saved, that mind you must do away with. Hiyo bongo na hiyo mawazo na mafikra ulikuanga naye kabla haujaokoka, ni lazima uweze ama uombe Mungu akuwezeshe kuyaondoa na kuyatupilia mbali. Haleluya! Ili uweze kubadilika na uweze kuitwa a sojourner to the kingdom of God. Lakini huwezi carry the same mind, the same values, the same morals that you had when you were born again, and you say you are sojourner in this journey to heaven. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Halafu inasema that you may prove that what is good and acceptable and the perfect will of God, ili uweze kuelewa na uweze kujua kilicho chema na kinachokubalika na ile mapenzi ya Mungu. Haleluya. Iweze kujua, uweze kujua kile ambacho kinakubalika, si hata uambiwe na mtu. If you are transformed, you don't need the gospel to know what God needs from you. If you are transformed, you don't need a pastor to tell you what you are doing is right or what is wrong. If you are transformed, the inner man that is led by the Holy Spirit will automatically tell you this is what you are doing is right and this is what you are doing is wrong. You don't need a prophet to tell you your ways are crooked. But the conscience will teach you and tell you, brother, sister, you are not in the right track. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So you don't need to hide 3 to 4 Sundays that the prophet will not prophesy about you. You automatically know what you did on Monday at 6 p.m. is not right. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndũrenda mũnabii nĩgetha akwĩre nĩ ũrehia. Ndũrenda mũtungatĩri akwĩre nĩ ũrehia, na ndũrenda your neighbor or sister akwambie unatenda dhambi. You only need to do what? To have the renewal of your mind and be transformed, that you may prove what is good and acceptable, perfect will of God. Hallelujah. In the book of John 5 and verse 45. First John, the book of First John, chapter 4. No, chapter 5. Verse 4 and 5. Inasema hivi. Ukianza hapo inasema, "For this is the love of God, that we keep his commandments, and his commandments are not burdensome." Kwa sababu hiyo ndio upendo wa Mungu, tukaweke maagano zake, na maagano za Mungu si za kuchokeza, si mzito. Hallelujah. Neno linasema, "Come ye that are heavy laden, that I shall give you rest. My yoke is not burdensome."
Kuja katika Bwana.